Walijitoa kwenda kubeba magogo ya kuni ambayo yalikuwa ni ya kuuza. Manda alikuwa nayo alitaka kuuza, lakini akatoa kwa ajili ya wakina mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tulipotoka kwenye maombi hapa Alhamisi alfajiri, wakaenda kuyabeba wakayaleta hapa, Manda akayapasua pasua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, ukiona mwanamke anafanikiwa pia kuna mwanaume nyuma. Kwa hiyo wababa hao wamekuwa baraka kwetu na wengine. Asubuhi ya leo mapema kabisa, ndugu yetu Godfrey Masi amewahi mahali hapa kuja kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila mmoja amehusika kwa namna ya pekee na ya tofauti. Mungu awabariki mno. Niwamshukuru Mungu pia kwa ajili ya familia yangu. Mungu amenipa mume japokuwa hayuko hapa. Mungu ametubariki watoto 6 wa kiume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Baadhi hawapo, yuko tu huyu ni binti yangu Mungu amenipa, ni mtoto wa shemeji yangu. Nimemlea tangu akiwa na miaka 2 mpaka sasa hivi anaingia darasa la 7. Huyu ni kichwa sana, atafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni dada, tunafanana, Mungu amenipa, lakini ni mtu wa Babati, sisi ni Wachaga. Ila wananiambia mdogo wako amekuja, na ni kweli ni mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nina wajukuu, katika wajukuu 6 nilionao, huyu ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa Elineema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametubariki kama mnavyotuona hapa. Hapa yuko Samsoni na mdogo wake Elisamehe. Vijana hawa ninambariki sana Mungu kwa ajili yao. Yako makanisa mengi sana. Ukiona vijana kama hawa wanaambatana pamoja na wewe kutoka masafa huko kufika mahali hapa, nauli ni shilingi 5,000, lakini wanajitoa bila kujali. Naamini wanakwenda kukuta block nyumbani, gorofa nyumbani kwa baba huko, wanajenga, wanawekeza kwa nauli tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekubali kutumika pamoja na mimi hapa, tunatoka mbali. Wangeweza kusema bwana, sisi ni vijana huko hatuwezi kwenda, lakini wanaambatana pamoja na mimi hapa kuhakikisha kazi ya Mungu inakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki wa baba wa kanisa hili kwa unyenyekevu, mioyo yenu ya unyenyekevu kupenda kutumika na mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mazuri kama hivi yanaonekana ni kwa sababu wa baba mmenyenyekea kwa Kristo. Tutumike Mungu kwa pamoja na wake zenu, mkawaruhusu kuja hapa, mkatoa na michango mbalimbali kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda mahali hapa. Nisiseme mengi, naomba tu nikamshukuru Mungu. Mungu Baba wa mbinguni, katika jina takatifu la Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wa pekee na wa ajabu. Unatenda kwa ajabu, unafanya kwa ajabu. Nimeendelea kukuona Mungu wangu kwa jinsi ya tofauti mno tangu nilipoingia mahali hapa Msumi, hata sasa nasema wewe ni Ebeneza. Nakushukuru sana kwa ajili ya siku hii leo. Mungu umekuwa pamoja nami. Asante kwa ajili ya familia yangu hii ambayo Bwana tuko mahali hapa tunakutumikia. Asante kwa ajili ya kanisa. Asante kwa ajili ya wababa hawa ambao Mungu ananyenyekea kabisa kutumika pamoja na mimi mahali hapa ili kuhakikisha kazi yako inaendelea mahali hapa. Asante kwa ajili ya wakina mama hawa, Bwana, ambao tunatumika nao kwa pamoja mahali hapa. Mungu, wametoa mali zao, wamejinyima, Mungu, kuhakikisha hii siku ya leo inakwenda vizuri. Mungu wangu na Baba yangu, ninatamka baraka juu ya wakina mama hawa. Ponya uzao wao, ponya watoto wao, ponya familia zao, ponya ndoa zao, ponya maisha yao, Bwana. Wabariki watoto wao Mungu, wasome katika viwango vya hali ya juu katika jina la Yesu Kristo. Niko kinyume na kila ila na mbinu na mipango ya adui, ishindwe kabisa juu ya watumishi wako wote wa mahali hapa. Asante hata kwa ajili ya wageni ambao wametutembelea siku hii ya leo, wamekuwa baraka kwetu. Mungu uwabariki na kuwalinda. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amekuwepo mahali hapa, Bwana, ameona ni vema kushiriki pamoja nasi Mfalme, na mweka mikononi mwako. Ikumbuke kazi yako anayoifanya mahali pale anapofanya, Bwana, akuone Mungu uliyemwita, akuone Mungu anayekutumikia katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya wale ambao hawapo na waweka mikononi mwako. Baba, asante kwa yote ambayo yamefanyika, na kushukuru kwa ajili ya vyakula na vinywaji ambavyo wakina mama wameandaa kwa ajili ya kanisa Lako Bwana, tutakapokwenda kumega mkate kwa pamoja kwa kushiriki chakula, kikawe baraka na kikawe afya njema katika maisha yetu. Asante Mungu, ninakushukuru kwa mema yote unayotenda katika maisha yetu. Tunapokea hivi kwa moyo wa shukrani na kusema asante Baba, kwa sababu unatupenda na unatujali. Tunajiachilia sote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.